Sababu ya utajiri alionao, asijisifu kwa sababu ya hekima alionayo. Bwana Yesu asifiwe. Usije ukajisifu kusema kwamba yule mtu asingeweza kupata uponyaji kama sio mimi, nisingejitoa kwa ajili yake, au kwa ajili ya utajiri wangu huu fulani asingeweza kusimama, au kwa ajili ya kitu hiki nilicho nacho fulani asingeweza kupata kitu hiki. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kwa ajili ya hekima ambayo mtu anayo au kwa ajili ya utajiri alionao mtu asiweze kujisifu. Lakini Bwana anasema hivi, anasema ajisifu kwa sababu hii. Kwa hiyo sababu hii ambayo tunaisoma hapa, anasema ya kwamba ananifahamu mimi na kunijua ya kuwa mimi ni Bwana nitendaye wema na hukumu na haki katika nchi. Kwa hiyo hili ndio jambo la kujisifu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ajisifu kwa ajili anamfahamu Bwana na kumjua na kujua kwamba Bwana ndiye atendaye wema na hukumu na haki katika nchi. Kwa hiyo utakapojitambua kujisifu kwa ajili ya jambo hili, Mungu anapendezwa na hayo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo tusiwe watu wa kusifu nguvu zetu, tusiseme kama nisingekesha leo basi fulani, nisingekesha kumwombea fulani, bila mimi fulani asingeweza kusimama. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Au mtume anatupa ushuhuda kwamba anaamini ni kwa ajili ya maombi ambayo tumeomba, ndio maana hata jambo aliloenda limefanikiwa. Kwa hiyo kama alikuwepo mwenye kuomba au tulikuwepo wenye kuomba, basi tusiseme kama nisingekuwa mimi asingeweza kufanikisha hilo ambalo amelisema. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tusibebe utukufu wa Bwana. Kama Bwana alikutia nguvu ukaomba, basi sifa zimrudie yeye. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo tunasisitizwa katika kujisifu, tusijisifu kwa ajili ya vile vitu tulivyo navyo ambavyo ni vya kimwili viharibikavyo. Au mwingine anaweza akasema kwa sababu ya shangazi ana utajiri, au kwa sababu ya shangazi ni mkubwa labda serikalini, nimeweza kupata kazi. Kwa hiyo asingekuwa shangazi nisingepata kazi. Kwa hiyo unakuta ule utukufu baadaye ya kumpa Mungu anampa mwanadamu ambaye ni shangazi yake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo hiyo haipendezi kwa Mungu. Kwa hiyo katika mafanikio yote ambayo tunayapata, afya ambayo watoto wanapata au jinsi ambavyo upo, tusiseme kwa ajili ya jitihada zetu, au watoto ambao wana afya njema wanalindwa, tusiseme kwa ajili ya jinsi sisi tunavyowalinda, hapana. Kwa hiyo tujisifu kwa sababu Bwana yeye ndo ameweka mkono wake anawalinda watoto. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.